Iweka kwenye moyo wangu ni kuhakikisha kwamba ukisubscribe YouTube channel ya Clouds Media utaendelea kupata mahabari mengi sana kupitia News Basement.
Yep. Mhm. Mhm.
Wewe umejielezea nini?
Na kwa sababu leo ni Jumatatu ya kujieleza Ziza, mimi naomba nijieleze kitu kimoja cha tofauti kidogo, kwa sababu nawapenda raia wa Tanzania. Mimi nitafanikiwa, nikifanikiwa nita make sure nahakikisha mlima Kilimanjaro na kuja Dar es Salaam.
Sasa ina maana unataka kumnyang'anya na anataka kuweka pazia.
Nataka kuweka pazia yule, tumwache na pazia zake, mimi nauiba na uleta da. Of course kwenye this time tunakutana na ahadi za ajabu sana. Kuna watu wanaahidi, mmoja alisema ata make sure Tanzania nzima ni kwenye jimbo lake wa Tanzania tu watakuwa wanakula kuku mzima mzima.
Anyways, leo ni Jumatatu ya kujielezea. Kama mnavyofahamu kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini Kisarawe wao tayari yuko kabisa.
Yep. Yeah. Ishaeleweka huko na najua na majimbo mengine mengi tu kupitia Chama cha Mapinduzi watu washaeleweka ni nani na nani na nani ambao washapata.
Kwa Kisarawe tumpongeze 588 kati ya 600 ndugu yetu Suleiman Jafo, tunamtakia kila laheri huko mbeleni, maana ndio mwanzo sasa hivi
Jafo ndo mwanzo. Tutakachokifanya tutakuletea majina ya majimbo yote, na kwa sababu vyama vya upinzani na vyenyewe vina prosesi zake, tutaleta majina na Chama cha Mapinduzi na chenyewe watu waliopita tutakuletea majina hapa hapa vizuri kabisa kupitia News Basement.
kabisa. Karibu sana, tuna break kidogo, tukirudi tunaanza nyumbani Tanzania.
Yep.
Tumerejea tena, hii ni News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube channel yetu. Ziza pamoja na Tei tuko hapa Jumatatu nzuri kabisa kukuelezea mengi ambayo tuko nayo, kwa sababu ni Jumatatu ya kujielezea.
Yep. Jumatatu ya kujieleza, wacha tujieleze.
Tanzania kwa sasa tunaelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika mwezi wa 10 mwaka huu, na tuliona wiki iliyopita kuna watu wengi walijitokeza kuchukua fomu na kutia nia ya kuwa aidha wabunge au madiwani.
Yeah. Yeah.
Sasa kuanzia mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye baadhi ya maeneo watu walianza kurudisha fomu huku wakisubiri hatua zinazofuata.
Sure.
Tumeona tokea shughuli za kuchukua fomu zilipoanza kuna mambo mengi yanajitokeza, na mengine ni ya kufurahisha na mengine yanasikitisha.
Inasikitisha.
Kutoka huko Sumbawanga, Swaksi kwa unajua huko ni kwao na Fadhili Tenson cameraman wetu.
Swa. By the way, cameraman wetu. Cameraman ni kwao. Alafu mbunge pale ni nani?
Sasa Aishi Hillary.
Okay. Haina shida.
Sasa tumeona kama News Basement tukio hili sio la kawaida, ilibidi tumtafute katibu wa CCM mkoa wa Rukwa na ametuambia je, taarifa hizi ni za ukweli?
Yeah.
Katibu, karibu kwenye News Basement.
Hakuna hicho kitu. Nashangaa hayo maneno wameyatoa wapi kwanza? Hakuna hicho kitu na wala hamna mtu aliyetokea akasema kwamba mi ofisi siioni baada ya zoezi hilo kuisha. Kwa hiyo ni maneno ya uzushi.
Umesikia sasa?
Yeah.
Katibu, kumbe taarifa hizo sio za kweli. Mtu ambaye hajarudisha fomu ni mmoja tu.
Sio 26 kama ilivyokuwa inasemekana.
Ehe, kwa hivyo 21. Kwa hivyo popote utakapokutana na taarifa hizo kwenye Twitter jua kwamba sio kweli.
21. Haya, tubaki kwa huyo mmoja, tusiende mbali sana. Huyo mmoja naye kwa nini hajarudisha?
Amna, kwa mfano kama Kinondoni pia kuna wawili hawajarudisha fomu.
Hajarudisha. Hivi kinatokea nini? Au anakuwa unaweza kukuta panya wamekula,
Inatokea labda au kuna vigezo havijatimia, au kajipima kaona hii shughuli siwezi.
au wezi wameiba, au mama anauza vitumbua kachukua kaufungia vitumbua fomu kaenda kumuuzia mtu.
Anaweza akaua mtu, ndugu mgombea.
Hizi au kuna au moja itakuwa ni ya kweli katika au zote.
Sasa mtu mwingine alizua gumzo baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge ni mchungaji Gwajima.
Gwaji.
Na baada ya Gwajima kuchukua fomu akiwa kama mtiania kwenye jimbo la Kawe, kuna watu walianza kuongea na kila mtu alikuwa na uchambuzi wake ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu na inakuwaje amejiingiza kwenye siasa.
Yeah. Sana. Okay.
Sasa Jumapili ya jana Bishop Gwajima alikuwa na majibu kwa wale wote wanaomsema na nia yake ya kuwa mbunge. Huyo hapa Bishop.
Kuna watu nawasikia wanazungumza, Gwajima kaacha huduma, amekwenda kwenye siasa. Sikiliza nikupasue. Gwajima hajaacha huduma. Gwajima alichofanya, amepanua huduma. Alikuwa anahudumia Ubungo, anataka ahudumie nchi nzima. Gwajima anataka tunge sheria zitakazowapa watu mzigo mwepesi. Gwajima anataka waletee watu maji. Gwajima anataka wape watu chakula. Gwajima anataka atengeneze mabarabara. Gwajima hajaacha huduma, amepanua huduma. Hebu sema panua, panua, panua. Shende kepasapa. Amepanua huduma.
Umemsikia Askofu Gwajima?
Nasema tukio moja tu ambalo nataka ulifanye kwa sasa katika maisha yako ya kawaida, Ziza, panua.
Askofu Bishop ndio anapanua huduma, anapanua huduma
Nimesema Ziza, ngoja dada, nimekwambia Ziza panua. Nimesema panua huduma. Unajua mambo ya panua. Mfano Ziza huwezi kuwa unaishia tu kwenye NEWS BASEMENT. Nimesema panua kwenye huduma unazotoa.
Na akaongeza kwa kusema kama unajiona unaweza, hautakiwi kuendelea kujibana pale pale, panua huduma,
Yeah. Nakwambiaje? Ni kwa mara nyingine tena rudia, tunawaambia oh.
panua huduma. Kikubwa tuendelee kuwa karibu na NEWS BASEMENT, tutazidi kuona mengi mengi mazuri kupitia hapa hapa.
Yeah.
Ilikuwa ni nyumbani Tanzania, tu break kidogo, tutakaporejea tutapanua kimataifa.
Tupanue kimataifa zaidi.
Kama ndo kwanza unatutazama kupitia CloudsMedia ni YouTube, hii ni NEWS BASEMENT ya Jumatatu ya kujielezea kabisa na Jumatatu ya kupanua huduma.
Yep. Ya kupanua yani huduma yako inatakiwa ipanuke zaidi, na ndio maana tumepanua kwenda kimataifa. Tumepanuka kidogo kimataifa bwana. Tuendelee na kimataifa bwana.
Wewe tena.
No.
Huko Nigeria ambapo kwa siku za karibuni wamekuwa wanasumbuliwa sana na vikundi vya waasi na watu wenye itikadi kali.
Yeah. Sana.
Sasa kuna taarifa imetolewa leo na DW inasema kwenye wilaya ya Jibia, jimbo la Katsina, wanajeshi waliokuwa wanatembea kwa miguu wamevamiwa na kufyatuliwa risasi na kikundi cha wahalifu waliokuwa wamejificha msituni.
Yeah, ni kitu cha kawaida sana hasa magharibi mwa Afrika, hasa Nigeria, wale Boko Haram sijui nini, unajua huko ndo maeneo yao sana. Hivi vitu vinatokea sana mpaka kuna movie moja imechezwa by the way inaitwa Beast of the Nation, ukiicheki humo ndani yupo Idris Elba, amezungumzia maisha ya Afrika Magharibi vile alivyo kuanzia Nigeria, vile kuna dogo mmoja yupo humo amecheza na tuzo zake vizuri tu mkononi, bonge moja la movie, lakini linaelezea ukweli wa maisha ya Afrika Magharibi hasa Nigeria.
Ya Afrika Magharibi hasa Nigeria. Sawa, wakazi wa eneo hilo wanasema kwa muda wa wiki kadhaa wahalifu hao wamekuwa wanavamia na kuteka wanyama kama ng'ombe, na walienda mbali zaidi na kuacha mabomu kwenye baadhi ya maeneo, na mabomu hayo yamesababisha vifo vya watoto watano.
Okay.
Na hapo ndipo ndio taarifa zilifika kwenye vyombo vya ulinzi. Wanajeshi wakaja siku ya jana, ndio yalizuka mapigano hayo na kusababisha vifo vya wanajeshi 23.
Okay. Ngoja nikwambie kitu. Kuna kipindi Nigeria washaingia kwenye kuongozwa na jeshi almost miaka 10. Yaani waliona okay, masuala ya siasa na hizi kelele kelele mzikae pembeni, watu wanakufa sana. Jeshi likashika nchi miaka 10. And you know jeshi likishika nchi tafsiri yake ni kwamba nchi nzima inaendeshwa kwa system ya jeshi. Kama kula ni saa 6 mtakula saa 6, kama kulala ni saa 1 mtalala saa 1, kama yani mtaenda kwa mujibu wa jeshi unataka nini. Wameenda miaka 10 wakaona okay, tumechoka. Tunaomba turudi. Amani ikarudi Nigeria, watu wakaanza kuishi kwa amani fresh fresh, tukaendelea ndo mpaka sasa tena tumeanza kuona hapa karibuni hivi hawa waasi wameanza wanajitokeza tena. Kwa hiyo jeshi lisije likaamua tena kama hivyo wamekufa wanajeshi hawa. Hofu yangu ni jeshi likiamua tena kushika mamlaka.
Sasa baada ya kuona yanaendelea huko nchini Nigeria, twenzetu hapo Uingereza ambapo wakati wa Marekani na mataifa mengine wakiandamana kupinga uvunjaji wa haki za binadamu, watu wa London Uingereza wao wamekuja na ya kwao.
Okay.
Haya ni maandamano ya kupinga kuvaa barakoa. Uingereza hawataki kabisa kusikia mambo ya barakoa.
Hawataki barakoa. Hivi unajua Waingereza wanavyoongea kama wana mafua eh?
Kwa hiyo na mimi kwa sababu nina mafua ndo maana.
Sasa hofu yao gari imejaa nimesema una mafua pole. Sasa wewe yakubane zaidi ndo ambavyo wanaongea Waingereza. Kwanza anakuwa kama ana mafua, afu maneno hayaishi mwishoni anayakatakata.
Slang
Ya kidogo wakivaa na barakoa tena. Oh, salala.
tatizo. Sasa agizo hilo lilitolewa na serikali na iliagizwa ni lazima mtu avae barakoa pindi anapokuwa kwenye maduka, supermarket na maeneo yote yenye mikusanyiko.
Okay.
Wananchi wamekataa, wamesema huo ni utumwa na kunyima uhuru wao. Kwenye maandamano kuna watu walikuwa wamebeba mabango yaliyosema corona ni mafua tu, na wengine walisema corona ni mipango ya watu wa New World Order, na wengine walikuwa wanakebehi kwa kuvaa barakoa zilizochanika.
Okay. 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 Hiyo ndo Uingereza. Nilikuwa nazungumzia masuala ya Uingereza mdole, nikamkumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna video yake moja anasema Uingereza kwenye au nje ya nchi hujawahi enda unajifanya unaongea Kiingereza nyono. Unaikumbuka ile video? Kwa hiyo jamaa bwana na wenyewe wana mambo yao ambayo yana trend, lakini mimi kitu ambacho sikitaki ni watu kuchukulia mzaha kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunaona kabisa watu wanafariki, tumeona kabisa dunia imesheki, tumeona kabisa
Naikumbuka sana. Kweli. Lakini mimi what I believe mpaka serikali imeamua kuambia wafanye hivyo, wavae hivyo, it means inawezekana wao wana data au details za kwamba bado pale wana usumbufu au wanasumbuliwa na corona.
kuna sentensi moja Ziza inasema hakuna serikali yoyote duniani Yenye lengo la kuangamiza raia wake duniani. Serikali yoyote yenye lengo la kuangamiza raia wake hakuna.
Kwa kweli.
Yeah.
Basi haya kutoka huko Uingereza, upande wangu mimi nimekamilisha hivyo, lakini tutakuwa tuna details tofauti ambazo zitakuwa zinaendelea, utakuwa unazipata hapa kwenye NEWS BASEMENT.
Yep. Hasa kuhusiana na masuala ya kisiasa ambayo yanaendelea, masuala ya uchaguzi, I mean.
Na mimi what I believe ni kwamba haya mambo ambayo yanaendelea anataka pia kuendana na, yani yanaenda sambamba na amani.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Na mimi nitaongea na producer wetu Raisam. Tutakuja kuongea na baadhi ya watu ambao wanahusika na ama taasisi ya amani na nini na nini, ili tuweze kuona kwenye kipindi hiki watu wajue kwa nini tunasisitiza kuwepo na amani, sababu tunaona wenzetu chaguzi zao kuna watu wanauana, kuna watu wana nini, na sisi hatuombi iwe hivyo.
Tuone mambo yanavyokwenda. Amani, amani, amani. Yeah.
Asante kwa kunitazama kwenye NEWS BASEMENT. Tuna break kidogo, tutakaporejea Tei anapanua.
Tunapanua kwenye burudani zaidi.
Aha.
Tunapanulia kwenye burudani.
Basi sawa. Tumerejea tena kwenye NEWS BASEMENT ya CloudsMedia kwenye YouTube. Mimi nimekupitisha nyumbani Tanzania, tumeenda zetu Nigeria pia, tumeenda zetu Uingereza, tukamaliza kama hivyo, na hii ni time ya Tei kutupitisha kwenye burudani pamoja na michezo.
Yeah. Sure. Kwenye burudani zaidi.
Panua.
Ehe, upanuzi wangu bwana unaendelea kama kawaida nchini Marekani. Unajua sio Tanzania tu, nako Marekani wimbi la limepamba moto, wimbi la uchaguzi. Pamoja na yote yanayoendelea, kuna mtu ameleta gumzo kwenye uchaguzi huu msimu huu nchini Marekani, anaitwa Kanye West.
Sio Kanye jamani, hivi Kanye amelia ni nini?
Kanye. Kanye. We Kanye, yani Kanye kwanza, I don't know, sijui nimfananishe na nani kwa nchini Tanzania. Kwanza ni genius, pili ana uwezo wa kuyumbisha upepo kwa namna yoyote anavyotaka yeye. Yani Kanye akitaka story iende huku inaenda. Lakini pia yuko so emotional, mwepesi sana kulia Kanye. Sasa wakati watu wanasubiri majibu ya maombi yake ambayo ameyapeleka kwenye kamisheni ya uchaguzi huko Oklahoma, siku ya jana Kanye alikuwa anaongea na watu kusini mwa Carolina huko.
Yani
Sasa mbali na staili yake ya kunyoa ambapo nyuma ya kichwa chake kaandika 2020, pamoja na staili ya kuvaa ile bulletproof jacket, kuna vitu ambavyo aliviongea Kanye na viligusa hisia za watu wengi sana. Kwanza Kanye alisema baba yake alimshawishi mama yake atoe mimba wakati ana ujauzito wake, lakini anamshukuru mama yake kwani ndio aliokoa maisha yake. Kwa hiyo angetoa mimba means Kanye asingekuwepo.
Kwa hiyo story Kanye alipewa na bi mkubwa.
Kwamba unajua mshua wako nini, alikuwa anataka nikutoe wewe, sema mimi tu nikaamua tu nikuhifadhi, alafu digi yangu.
But why lakini?
Mama kusema au why kipi? Yani why yako imekaa kwenye upande upi?
Hivi it happened like mama umekaa kabisa unaanza kumwambia au
Ikifika time mtoto wako anakubana maswali mengi. Yaani unajua sometimes anakubana maswali mengi afu unaona kabisa
maybe nina unakuja kuja sasa like amekubana labda anakuuliza na nini.
Where is dad? Hivi mama, mimi nisimulie ilikuwaje ujauzito wangu?
Na ndio umeweka ni Kiingereza kabisa.
Ulipita nini nini? Dad kidogo hapo.
Yeah.
Okay. Sasa aliongeza kwa kusema kuwa hata yeye sasa sio tu baba yake, hata yeye aliwahi kumshawishi mke wake ambaye ni Kim Kardashian kutoa mimba wakati ana ujauzito wa mtoto wao, namzungumzia North West.
Hey.
Na lakini anashukuru sauti ya Mungu ilimfanya asilifanye hilo. Kwa hivyo moja ya vitu ambavyo anapigania ni jamii kuondokana na utaratibu wa kutoa mimba. Kama imetembea hivi, yani unangoja nikwambie, wanasema mwenge hauvuki kijiji na damu yako ni damu ya Bingi.
Sasa
Alimwambia mama na imeenda vile vile, yani vile vile na imeenda tip.
na yeye akataka naye arudi, lakini pia mbona hapo kama vile kwenye uongeaji wake kama ana support campaign ya Trump ambayo ilikuwa inaendelea ya Babe Lives Matter.
Kim alikazia. He was Of course, ngoja nikwambie, if you remember, kama unakumbuka, hawa ni marafiki pia, ni watu ambao wanaelewana, unajua. Na hii kitu ameiongea akiwa so emotion, kama uliona video yake ili utaiona hapo, alikuwa analia, yani anaongea, unaona kabisa analia, anaongea anaumia, unajua. Sasa kilichoendelea zaidi hapa ni kwamba wataalamu wameenda mbali zaidi kwamba Kanye tunamwona genius, ila kuna kitu kinatembea kichwani kwake nje na ugenius. Kwa hiyo wanaomba kwamba kama kuna uwezekano wa kufanyia utaratibu wa kuchekiwa afya ya akili kwa sasa, achekiwe afya ya akili, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa anaongea au kuna matukio ambayo anayafanya yamezidi ugenius. Yani sasa imepitiliza pale ambapo tunaona level ya ugenius unajua imepitiliza, imeenda upande mwingine.
Yamepitiliza.
Hofu yake, hofu ya wataalamu wengi wa mambo imeanzia hapo kwa ndugu yetu Kanye. Kwa hiyo
Sasa mbona unaanza kumdoubt kwa design hiyo lakini?
hivi ikitokea wewe siku moja, ikitokea katika maisha yako Mwenyezi Mungu amekubariki umepata watoto, lakini baba wao alikushawishi utoe ujauzito, wewe unaweza ukaja kuwasimulia watoto?
Ah bwana mimi
Au tuyaache tu nikuache tu na maisha yako na ile tumwache na maisha yako?
sasa nawasimulia ili iweje?
Sasa si ndikuwa wajue ukweli.
Kwamba baba yenu alisema nitoe mimba.
Baba alikuwa kutaki kabisa tena wewe
Na don't you see kwamba namtengenezea ile mtoto chuki na mzazi wake?
hivi si anataka kujua ukweli.
Kama anaujua ukweli then what?
Tufanye kitu kimoja.
Hebu tuendelee bwana.
Ya Ziza ni hayo, ya kwangu ni haya, ya kwako ni yapi? Acha komenti yako hapo chini and then tutacheki komenti zipi. Maybe tomorrow tutakuja kukudondoshea hapa hizo komenti ambazo umeziweka hapo, si tutazisoma vizuri kabisa. Lakini Ziza, nikwambie kitu, kwa sababu leo ni Jumatatu ya kujieleza. Wacha mimi ni stop kujieleza hapa, nipanue wigo kwenda kujieleza upande mwingine.
Ndio.
Naam, ndio. Kwa upande wangu ni hayo.
Mtaona mambo hayajawahi kutokea hata mlima Kilimanjaro huu. Huko mbele tunaweza kuweka pazia hauonekani. Hii ni sehemu moja ya utakatifu.
Hey, wewe. Safi, ilikuwa ni siku nzuri kabisa kama hivyo. Tumekuletea mengi mazuri ambayo umeweza kuyapata kutoka kwetu kupitia News Basement ya CloudsMedia kwenye YouTube.
Yep.
Asante kwa sababu umeamua kusubscribe, na kama bado endelea kusubscribe ili ufahamu mengi ambayo atakuwa anatoka kwetu. Tutaongea na producer wetu kesho tukupe details zilizopatikana kwenye majimbo tofauti, kwa sababu mchakato ni leo na kesho pia.
Raysam. Yes.
Kwa hiyo ya leo tunaweza tukayapata kesho hapa hapa kwenye News Basement, lakini vile vile massive nyingi sana na shout za kutosha kutoka kwa mtu ambaye mkoani kwake inasemekana
Yep. Inasemekana lakini bwana, yeah, Black Mamba.
Fadhili Tenson yuko behind camera, na tutamuuliza yeye alikuwa na mtazamo wake ukoje baada ya kusikia.
Hivi unajua kama ulikuwa hujui, Black Mamba amewahi safiri kutoka Dar kwenda Sumbawanga ndani ya masaa machache na ilikuwa ni fiesta. Niulize vizuri nitakwambia masaa, nimekwambia masaa machache.
Mimi sitaki.
Unajua umbali wa Dar tu Sumbawanga.
Tutatolewa na nini black and white huko.
Lakini ni kweli masaa umewahi unajua masaa matatu, unayafahamu masaa matatu? Atakusimulia hapo, alikuwa anajua anaenda kufikia wapi.
Asante sana, leo tumalize hivyo. Mimi naitwa Ziza na kesho pia ni siku.
Mimi naitwa Tei.